Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Tuketi tusikilize misa. Nia za misa: anamuombea uponyaji mama yake Ernestina Maro, imeombwa na Resti Mwanga. Anaomba kwa ajili ya nia maalum, imeombwa na Mkristo mmoja. Anaombea marehemu Edmundi Baltazari, Cyrus, Theodori, Edimunda Serina na marehemu wote wa ukoo wa Edmundi Mtoka mbali, pumziko la amani, imeombwa na Kristina. Anamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyoijalia familia yake. Mungu Roho Mtakatifu aiongoze familia yake iwe ya wachamungu. Anaombea marehemu wote walioko toharani pumziko la amani mbinguni. Imeombwa na Mkristo mmoja. Wanamshukuru Mungu kwa neema na baraka anazowapatia kwa kutimiza miaka 25 ya ndoa. Mungu aendelee kuwatunza na amani itawale katika familia yao. Wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya watoto. Wanaomba Mungu awape maadili na wamjue zaidi Mungu. Wanamshukuru Mungu kwa kijana wao kumaliza chuo salama. Wanamuomba Mungu na awe daktari mzuri mwenye hofu ya Mungu na awe pia mwaminifu katika kazi yake. Wanamshukuru Mungu kwa kijana wao kwa kumaliza kidato cha nne na binti kwa kumaliza la darasa la saba, na watunze na wamjue yeye Baba Mungu. Imeombwa na familia moja. Ninaomba tuipigie makofi. Anamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya watoto. Anaomba Mungu awajalie afya njema ya roho na mwili, pia awape neema ya kumtumikia Mungu siku zote za maisha yao. Pia Mungu awalinde na kuwabariki katika kazi zao. Pia ampe ajira kijana wake kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, abariki kazi yake za kila siku. Imeombwa na mama yao. Kwa marehemu tunaoombea siku ya leo, raha ya milele wape ee Bwana, wapumzike kwa amani. Tusimame. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni.
Kwa watu wenye heri. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana wa pekee, Ee Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye mtakatifu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, sisi tunaofungwa na utumwa wa tangu kale chini ya nira ya dhambi, tunakuomba utujalie tuokolewe kwa kuzaliwa upya katika mwili wa mwanao wa pekee, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi msishinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, Inatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kitikio. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie. Mpeni Bwana enyi jamaa za wetu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Kitikio. Leteni sadaka mkazifikie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemakini mbele zake nchi yote. Kitikio. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki, na ulimwengu umetikisika utikisike. Atahukumu watu kwa adili. Kitikio. Shangilio. Siku takatifu imekung'aria. Enyi mataifa, njooni mkamwabudu Bwana, kwa sababu mwanga mkubwa umeshuka duniani.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 2 aya 36 mpaka 40. Siku ile palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Samueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila kuabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo tumesikia somo la kwanza na somo la pili, lakini ninataka tujifunze mambo yafuatayo. Hapa katika somo la kwanza tumesikia anasema kwamba nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua Baba, kwa sababu mmemjua tangu mwanzo. Halafu akasema kwamba nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Kwa kweli alipomaliza hapo alisema kwamba msipende mambo ya dunia hii, maana kila kilichomo duniani sio kwamba ni kizuri, bali isipokuwa tamaa za macho na kiburi cha uzima. Si kwamba vimeumbwa na Baba, bali vinatokana na dunia. Mimi ningetaka kwanza tujitafakari juu ya kiburi cha uzima. Juu ya kiburi cha uzima ni kwamba kama tukiwa vijana tunaishi maisha ambayo unaweza kusema kwamba hakuna kifo. Basi hapa na Yohane, barua ya Yohane inatukumbusha kwamba tuishi tukijua kwamba kufa kupo. Na tumesikia katika somo la Injili tumemwona Ana na Simeoni. Simeoni huyu ndiye aliyetabiri kwamba Bikira Maria atachomwa moyoni mwake kwa sababu ya upinzani atakaopewa mwanaye. Na huyu ndiye alitabiri kwamba Roho Mtakatifu aliahidi kwamba atakufa bila kumuona Masia. Huyu ni Simeoni mzee kabisa. Na tumeona Ana mzee kabisa alikuwa katika hekalu akiabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo hao wazee hawa wawili wanatufundisha uzee wenye furaha ya kweli kweli unapatikana katika kufunga na kuomba. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa walipotuambia kwamba tunakuwa na kiburi cha uzima kama vile hatutakufa tukiwa wadogo, lakini na tamaa za macho, vyote hivi tumepewa hao wazee kwamba jinsi walivyoishi vizuri Tumesikia kwamba Roho Mtakatifu alikuja akamtabiria kwamba hatakufa bila kumuona Masia, na alimuona. Na Hana tunasikia kwamba yeye muda wote alikaa hekaluni akiomba na kusali. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo ya dunia ndiyo tunayoishi kila siku. Basi tumuombe Mungu sisi ambao tumekuja katika ibada ya misa ya siku ya leo na tumekuja katika kuabudu sakramenti siku ya leo ya Ekaristi, tuendelee kutambua kwamba Kristo anachotufundisha siku ya leo katika Injili, sawa, zipo na kazi nyingine hatuwezi kuziacha. Mambo ya dunia hatuwezi kuyaacha. Ni mambo mengi yanayotokana na dunia, hatuwezi kuyaacha, lakini ametupa mfano wa wazee hawa. Tumesikia yaliyowatokea katika maisha yao. Basi na sisi tuendelee hivi hivi kumwabudu na kumshukuru Mungu. Tusimame tuweze kusikiliza maombi. Tutaitikia: Bwana, e Bwana, twakuomba utusikie. Utuepushe sisi sote na tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima, ili tukupende wewe tu, e Bwana. Kwa kuzaliwa kwa mwanao utusamehe dhambi zetu, tupate kukujua wewe zaidi na kumshinda yule mwovu. Utujalie moyo wa ibada, shukurani na unabii kama alivyofanya Ana binti Fanueli, ili wote wanaotarajia ukombozi katika dunia hii wapate kukujua wewe. Wote waliozaliwa upya kwa ubatizo siku ya Noeli wazidi kukua katika imani, waongezewe nguvu na kuzaliwa na hekima, na neema yako iwe juu yao, e Bwana. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kwa kanisa lake takatifu.
Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya taifa lako, ili hayo wanayoyaungama kwa imani na uchaji wayapate kwa njia ya sakramenti za mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umeutangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe na kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, tunaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaomwagika kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo chako na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya mwanao na tukusanywe katika roho moja, tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi na askofu wasaidizi Stefano Musomba na Henry Mchamungu na
Pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Fransisko Saverio, Mtakatifu Maria De Mattias, Mtakatifu Magdalena wa Canossa, Mtakatifu Josephine Bakhita, watakatifu baba zetu na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tuwezeshe kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mkombozi na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu unayetutia tunaposhiriki sakramenti yako, utujalie mioyoni mwetu matunda ya nguvu yake, ili kwa njia ya kipawa hiki chenyewe tustahilishwe kupokea kipawa chako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani.